Uhuru wa mawasiliano umeonekana kuongezeka pakubwa huku mbinu nazo zikiongezeka. Katika enzi hii ya matumizi ya tarakilishi, wengi wameambulia kutumia tovuti kwa kiwango kikubwa kama mbinu murwa ya mawasiliano, huku tovuti za Facebook na Twitter zikionekana kuenziwa na wengi, hasa vijana. Ni mawasiliano kama haya katika wavuti wa Twitter ambayo yamemweka mwandishi wa tovuti Robert Alai matatani. Madai yanayodaiwa kuyatoa tarehe 17 mwezi huu, huku akidai kwamba msemaji wa serikali Alfred Mutua alihusika na mauaji ya wanaharakati John Paul Oulu na Oscar King'ara. Ni swala hili ambalo Mutua amelichukulia kwa uzito na kulalamikia idara husika. Kwa mujibu wa afisa wa upelelezi hapa Nairobi, Nicholas Kamwende, polisi wanamzuilia Alai na anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho, huku wakitarajia kumshtaki kwa matumizi mabaya ya chombo cha mawasiliano kinyume na sheria ya habari na mawasiliano. Kulingana na kifungu cha 29 cha sheria hiyo, mtu yeyote anayetumia chombo cha mawasiliano kwa kutuma ujumbe wa matusi ama uongo na kumuudhi mwenzake atakuwa na hatia ya kosa, na adhabu yake ni faini isiyozidi shilingi 50,000 ama kifungo gerezani ama vyote viwili. Hii huenda ikawa kesi ya kwanza ya mtu kushtakiwa kwa matumizi mabaya ya tovuti. Hata hivyo, kumekuwa na ripoti za watu kushtakiwa kwa matumizi mabaya ya simu kwa kutuma arafa za matusi au vitisho. Kumekuwa na malalamishi kuhusu matumizi mabaya ya vyombo vya mawasiliano, huku tume ya mawasiliano na kampuni zinazotoa huduma za mawasiliano nchini zikitoa mwongozo kuhusu swala hilo. Janet Chapia, Citizen Nipashe.